Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki.
Binadamu wana wema, usisikizie watu, penzi letu kulitupa, na usibadili kipimo cha mapenzi unayonipa, sijetoka kunipenda.
Twende kazi, twende kazi.
Yeah, noma sana, noma sana. Niko na mzungu fulani hivi Mwarabu, ukimwangalia unaweza kusema mtoto fulani hivi wa kutokea huko. Wenyewe anakuambia piskali mjini. Anaitwa Baby Madaha bwana. Of course, hii ni Midundo Online Media. Popote ambapo unakopo time yako unatucheki pia kupitia YouTube channel yetu, tunatumia Midundo Online Media, lakini pia Instagram tunatumia midundo_online. Leo napiga story na Baby Madaha bwana. Mmoja wa watu ambao mimi naweza kusema wamefanya vitu vingi sana kwenye game. Na inawezekana pia zile ututu zake za kwenda huko zilimfanya kawa na kangozi fulani hivi kakuvutia. Mama ni aje?
Mzuka sana niambie.
Kwema?
Yeah, I'm good, I'm good.
Kuna yule mtu ambaye alikuwa hakujui for first time anamuona Baby Madaha pale Instagram, anajua huyu Mzanzibari huyo mtu ana nani nani sehemu fulani hivi, unajua kuna zile yani watu wakujua kama Baby Madaha ni mtu wa huku kabisa huku kwetu huku.
Bara.
Eh.
Da, mimi ni Msukuma, like, si unajua Wasukuma tumechanganyikana yani, unaona?
Okay.
Kuna mabaki fulani vya Kiarabu. Baada za kazi ya.
Bwana we.
Eh.
Hivi kweli ni Kiarabu kweli au kuna something ambacho kilitokea kipindi cha nyuma? Unajua kulikuwa na biashara nyingi sana, biashara za pwani zile watu wanatoka huko.
Yeah, mi na ndugu zangu wengine ni Wagiriki yani.
Bwana we.
Mabaki ya Wagiriki nilikutana nao Tabora nilivyokuwa by that time nilikuwa judge wa Maisha Plus.
Okay.
Masudi akaja akaniambia, "Kipanya, we njoo kuna mtu anaitwa Madaha Zambatakis."
Uho, anaitwa?
Madaha Zambatakis.
Bwana we. Hivi ile Madaha kweli ni kumbe ni la family ile.
Niko
Mimi nikajua AKA.
No, hii ni family. Unajua sisi Bongo sasa tulikuwa hatutumii AKA.
Ah, okay.
Unataja jina lako ili uweze kupigiwa kura. Sasa ukisema mi naitwa Baby Madaha alafu unajiita cute lady, nani anakujua kama cute lady?
Nyumbani sasa hapo.
Yeah, so mimi jina langu halisi naitwa Baby Joseph Madaha. Ina maana ukitoa hiyo Joseph ya babangu natumia Baby Madaha mpaka kwenye vyeti ya.
Okay. Baby sasa baby ile mama ndio alitoa kabisa baby. Au kulikuwa na mtu mwingine au wali translate kilugha nini afu akapeleka kwenye Kiingereza ikapatikana baby.
Eh. Ah, wapi? Baby kama baby, yani kuna watoto wengine wanaitwa queen, kuna wengine wanaitwa lady.
Yo.
Nimekutana na mtu anaitwa lady.
Okay.
Eh, kuna mwingine anaitwa queen kama hivyo ilivyo. Mwingine anaitwa Joy, mwingine anaitwa Kingston, King.
Noma sana hiyo. Okay.
Yeah,
Cheti cha kuzaliwa cha Baby Madaha kinaitwa baby hivyo hivyo.
Baby Madaha hivyo yani.
Noma sana. Mwaka 2020 bwana vimeanza vitu vingi sana.
Initial.
Sasa mimi nikatamani sana siku moja nikutana na Baby Madaha nitapiga naye story. Swali langu la kwanza kumuuliza itakuwa Baby Madaha alipanga kugombea ubunge viti maalum?
Okay. Oh, nadhani 2025, yes, I will just do that.
Sio sasa hivi.
Sio sasa hivi kwa sababu unajua haya mambo kwenye chama hukurupuki. Umeona, unaanza kwanza unaangalia, unajua kuna mambo mengi bado unamalizia.
Ah, okay.
Unajua uheshimiwa na penyewe sio kwamba tu yani unavamia. Na vile vile unajua ukishakuwa msanii inakuwa kama vile madawa kulevya, kuna na uraibu fulani, ukishazoea maisha fulani ya limelight, you don't want to live that kind of life.
Unaenda tu. Okay.
Uanze kuvaa vitenge, uanze kuvaa nini.
Bwana. Hivi vingine vinakuwa vipo hivi.
So lazima uwe matured enough kwamba okay, sasa nimekuwa nimetoka kwenye my 20s, nimekuja kwenye my 30s, sasa nikiwa naelekea kwenye 40s, sasa niko matured enough, then naweza nikafanya profession yangu. Kwa hiyo yale mambo ya utoto utoto, kutengeneza scandals nini, unayaacha, unaanza maisha mengine.
Okay.
I love that.
Noma hiyo.
Yeah.
Sawa. Baby Madaha hivi sasa hivi yuko happy tu kutaja miaka yake kwa mimi nipo kwenye 20, nimetoka naingia kwenye 30. Wadada wengi wa Bongo wanakataa kutaja hiyo miaka. Unafikiri kwa nini uko huru sana kutaja hiyo?
Ni ulimbukeni kwa sababu hauwezi kuwa mtoto kila siku. Wote wametuona tulivyoanza toka BSS, mimi nilikuwa mdogo, umeona miaka 18, 19 kule. Umeshapita, yani I'm proud of myself kwamba okay, ninatoka kwenye utoto ni kuja kwenye I mean adolescent, sasa naenda kwenye udada, naanza kuelewa, kujielewa, kujiheshimu.
Okay.
Umeona? Yani kuna vitu lazima vibadilike na hata huu mziki yani lazima utabadilika. Sio tena muda wa kukimbizana na watoto kwenye majukwaa. Sasa hivi uanze kuangalia okay, Baby Madaha naandaje concert yangu.
Yani kama Celine Dion vile, kama Mariah Carey, umeona?
Bwana we.
Sio tena mambo ya kurukaruka. Hata Madonna alianza alikuwa anavaa vinguo vya ajabu. Lakini sasa hivi umri unamtupa mkono na miaka 50 na kitu, hawezi tena kuvaa kufanya vile vitu alikuwa anafanya.
Noma hiyo.
Yeah.
Pakubwa hapo. Wajumbe ni moja ya kitu ambacho kilitrendi sana kwa mwaka 2020. Of course ndugu yangu Allen walimpitia kidogo kwenye kipindi kile. Sema moja ya kitu ambacho mimi najua Baby Madaha inawezekana pia naye alikuwa hajakikumbuka au hawezi kukisahau. Wajumbe wao unawajua vizuri?
Wajumbe ndio kina nani sasa?
Eh?
Yaani you mean hawa watu wa politics ama nini?
Ukisikia neno wajumbe huwa unakumbuka kitu gani?
Hiyo ni ambiguity, maana ina maana nyingi.
Eh?
Wajumbe inawezekana kamati ya roho mbaya, sijui nini. So, sijui. Yaani unajua kila ina depend na mtu anavyoitumia.
Bwana.
Wajumbe wamewaona ina maana ni wale watu wenye choyo, si ndio?
Yeah.
So, I think hiyo ndo maana yake.
Okay.
Ukiachilia mbali maana ya kisiasa.
Oh. Wewe umepita pale Kenya, umefanya shughuli zako, ukaenda mpaka nje.
Yeah.
Ni sehemu gani ambapo ilikuvutia sana kufanya kazi zako?
Oh, ningependa zaidi kama ningefanya kazi zangu India and Dubai.
Bwana wewe.
Yeah. 'Cause yani naona soko lao liko free, alafu sijui masehemu ya kushutia, sijui nini, vitu viko poa eh.
Yapo mengi.
So, yeah.
Sasa kule si ndio Bongo Bangla zile, utaweza zile mama yangu?
Ah, yani ninasemea kwa kufanya kazi. Unajua ukishaenda kwenye soko ambalo ni international wise, ina maana kwamba anything that's ambayo iko na quality.
Yeah.
Umeona? Kuna quality za music. Sio kama vile ilivyokuwa hapa kipindi cha nyuma kwamba kuna watu fulani walihodhi nini tasnia ya music kwamba mpaka ufanye muziki wa aina fulani. Lakini kitu chako iko international ni hivyo. Kwa mfano kama Amore, Amore naweza nikaipeleka Dubai na watu wakasikiliza. Hiyo ndo maana ya kuwa international music.
Okay.
Yeah, musician, yes. So end of the day ni kwamba ukitengeneza kitu international kinaenda.
Oh. Okay.
Ukitengeneza kitu local kitabaki hapa hapa Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Da. Bwana, sisi tuna radio inaitwa Midundo Radio, au vipi?
Okay.
Midundo Radio of course ina sound ya Afrika Mashariki, ndio maana najiita Sauti za Afrika Mashariki.
Mashariki.
Najua Baby Madaha ashadondoka pale UG, Uganda pale.
Yeah.
Unafikiri kwa nini UG wao ni wabinafsi sana na vitu vyao? Yaani watu wengine hawawezi kuviona vitu vya UG. UG wanathamini sana vitu vyako. Unafikiri kwa sababu gani?
Ni wazalendo. Umeona, uzalendo ukisha kuwepo ina maana kwamba utathamini cha kwako.
Okay.
Na wanafanya vitu ambavyo sasa vinakuwa internationalized. Unaona? Unaona hata nyimbo zao wanaimba kilugha chao. Yani wanapenda lugha yao. Lakini sisi tutakazana Kiingereza, tutakazana Kiswahili ambacho tena sio sanifu, tunaenda kwenye sijui vitu gani.
Bwana.
Yani unasikiliza mziki kwa mfano kama ile miziki yakatee mambo ya, yani ni Kiswahili ambacho yani wewe mwenyewe unajiuliza, hey, ni cha wapi? Yaani Kiswahili kinaongeleka labda Temeke tu.
Bwana.
Tena wale watu wa ndani ndani, takuchekecha, unajua sijui nini.
Oho. Bwana we. Buza huko.
Maneno ya ajabu. Sasa kuna hapa vipi? Kwa hiyo tujifunze kupenda vya kwetu. Kiukweli yani kuna maneno anachokuwa ananiambia. Hey, mimi najiuliza, wewe mwanangu, alisema nini?
Nature huyo.
Nature anakwambia kuna neno la Kiswahili alikuwa analitumia. Wewe mwanangu, sijui nini, kama kalandambwa. Yaani nilikuwa nalifanyia mazoezi kama kalandambwa, sijui kama napatia mpaka sasa hivi. So kuna maneno ambayo kweli sasa yanaturudisha nyuma. Fanya tu yani music kwenye Kiswahili sanifu, Kiswahili ambacho hata mamako na babako anaweza akanini.
Okay.
Kama kalandambwa, kama kalambwa, sijui mzigo wa shetani, Mungu anaogopa. He. Sasa hayo maneno sasa hivi they're not applicable, come on.
Bana we.
Yani nilikuwa ni rap cartoon sana, yani ambayo sasa imekuwa kwa ni too much.
Okay. Lakini wanakwambia sasa hivi palekea pale Temeke ni sehemu pekee ambapo kuna kama kitovu ka muziki wa Tanzania. Unataka kuniambia ndio kinachopelekea mpaka muziki wetu pengine hujakuwa sana kwa sababu kipekee kuna wasanii wengi sana wa Temeke?
Yani unajua sisemei hivyo, ninasemea kwanza kwa lugha yetu ya Kiswahili tuipende.
Okay.
Kwa sababu Waganda wana sanifu, yes.
Kiswahili sanifu kile. Oh.
Umeona, hii itatusaidia hata wale kujifunza na kuelewa maana. Sasa unasema labda jambo Tanzania hakuna matata, kama kalandambwa sijui nini nini, maneno akienda kwenye kamusi hayapo.
Bwana we.
Umeona, anaona this is the trash, anatoa nje.
Okay.
Lakini unaona hata Kiingereza, ndio maana maneno ya Kiingereza yanatafsirika. Umeona slang yao wanaishia tu mitaani wanaongea. You see, lakini huwezi kukuta kwamba msanii mzuri wa kimataifa akaimba maslang ndani. Umeona, na ukiona watu wanachanganya vitu hivyo, ndio maana hata mziki wa Kenya inakuwaga ni shida, kwa sababu aliingizaga hivyo sijui vitu mob sijui nini zile vitu, mtu anaona hii takataka gani, yani viswahili vyao ambao wao wenyewe ndio wanaelewa.
Oh. Genge zile. Oho.
Sasa hiyo haiwezi, kwa sababu ukimpa Yvonne Chaka Chaka wa South Africa, ndio maana unamuona yule Sho Madjozi anaweza kuimba Kiswahili, lakini unaona anachagua Kiswahili sanifu, hawezi kuimba hizo mbwa kala mbwa sijui nini.
Bwana we. Kitu gani ambacho ulikutana nacho Uganda ukasema, ah, mbona kama mimi kule Tanzania ni msanii mkubwa sana fua wananichukuliaje hawa?
Alivyoniuliza, kwani wewe ni nani?
Oho.
Uchimanyile Luganda. Kwanza wakanianzishia swaga zao za lugha. Hey, chichi chichi nyabo wagamba chi waliutia. Yaani hizo yani ni TV kabisa. Sasa kama hujui na wewe ndio inabidi uongee.
Oho.
Nali bulungi nya sebo.
Sebo.
You see, so unaona kabisa kwamba hawa ni wazalendo, wanapenda muziki yao na wanakwambia kabisa okay, wewe unapenda kufanya kazi na nani? Of course na nadhani nitafanya na Weasel. Yeah, tulikuwa katika maongezi ya bahati mbaya mimi nikawa nimeenda Juba, South Sudan.
Wizo. Oh. Okay.
So hatukuweza kufanya kwa sababu baada ya hapo tukawa tumeenda kwenye concert na AY Congo.
Oh.
So nikawa nimeondoka Uganda, lakini UG ni sehemu nzuri ya kufanya music. Wanapenda music na kwenye concert wana support. Yaani wanakuja wanajaa.
Bwana. Okay.
Hawana utimu, yani ni watu ambao yani mtu mwenye mziki mzuri you penetrate it.
Wanamsupport.
Yeah.
Oh. Unafanya filamu for this time around au vipi? Pale kanda ya Ziwa bwana kuna vivutio vingi sana. Sasa hivi moja ya kitu ambacho kimesalia kwenye filamu ni kufanya filamu zile za asilia ambazo tumezisahau sasa, kwamba zamani tulikuwa tunajua angalau ukienda Bagamoyo pale vijana wanatoboa, wanafanya vitu vikubwa. Unafikiri kwa sababu gani sasa hivi wewe kama Baby Madaha umeingia kwenye filamu, kuna lolote ambalo litakuja la kinani la kitamaduni zaidi au utaendelea hizi hizi tape zetu ambazo tunazijua za Korea Korea nini?
Unajua ilifikia kipindi watu waliangalia sasa biashara. Unajua mtu unaangalia biashara inataka nini.
Okay.
Filamu za kijijini zilikuwa zimekuwa nyingi sana na watu walikuwa wana stress, hawataki kuona maisha yale wanataka kuona magari ya kifahari na nini, yani iliingia tu kama vile hivyo, ingawaje hizo kama upepo ya, kwa sababu unajua ukishakuwa unafanya hizi vitu lazima uendane na upepo.
Kama upepo tu yani huo.
Huwezi ukatoa nyimbo ya slow kwa mfano sasa hivi wakati wa festival.
Yeah.
Nyimbo za slow zinakuja huko, amore zinakujaga kwenye ma Valentine.
Yeah.
Umeona? Lakini kwa sasa hivi lazima uendane yani na soko, okay? Hapo Mondi unamuona yuko na kofia anakuja na dude kali kama lote. Wewe utoe amore nyingine tena sasa hivi nani atasikiliza? Nobody.
Oho,
So filamu za kiutalii kiukweli serikali pia iliongelea hivyo kwamba itawezesha sasa hivi wasanii waweze kutoa filamu zenye mtiririko ama maudhui hayo ya kuweza kuonesha vivutio vya Tanzania pamoja na mambo mengineyo.
Yeah.
Lakini vile vile nikija kwenye swala zima la kusema kwamba kutengeneza, inatokana tu na soko lako wewe linataka nini.
Okay.
Ukitengeneza amini filamu yenye vivutio na ukaiweka katika story, unajua sio lazima kwamba uonekane unashoot tu kijijini. No, kuna story inaweza ikawa inaonyesha kwamba okay, labda big boss anaenda kutalii Serengeti, umeona, anaenda kutalii labda Mwanza, anaenda kutalii visiwa vya Ukerewe. Yaani ni big boss ana mamitumbwi ya samaki na nini, unaona? Kwa hiyo ni ubunifu, ila kuna ubunifu sasa ulikosekana, kwa sababu watu ilikuwa sasa kijijini watu wanaenda wamevaa kiti, yani story kabisa, katoka kijijini kaja mjini, alivyotoka mjini akajanjaruka akamwacha yule alomleta akaenda kwa mtu.
Yeah. Okay. Bwana we.
Kwa hakuna creativity kwamba yani ikawa ni hivyo hivyo, mwisho wa siku ikaboa watu wakasema basi tuleteni tu hizo hizo za majumba makubwa makubwa.
Okay. Hizo
Yani story yani inakopo vile vile, lakini kuna aina nyingi sana kuportray nini utalii wetu.
Okay.
Yeah, kama hivyo nilivyokuambia ni stories za aina tofauti tofauti.
Mimi na maswali matatu ya mwisho. Swali la kwanza, Alikiba bwana, kwenye moja ya kitu ambacho likiomba kwa rais ni wasanii kuungana na kutengeneza filamu ambayo inahusu maisha ya Nyerere.
Okay.
Wewe upo kote kote, uko kwenye kuimba, upo kwenye filamu, nadhani kugusa moja kwa moja. Unafikiri kwa nini Alikiba aliombea wakati nyinyi still bado mpo? Nyinyi mlikuwa mnakwama wapi?
Alikiba ni kwamba tu alitangulia na aliona kwamba sisi yeye anaimba pale kwa sababu Wasanii wa maigizo kama ukifuatilia ni kwamba hawakuwa wanapanda muda wote.
Yeah.
Wao nadhani walikuwa wanawekwa watu wa mwisho sana. Sasa akaona kwamba kabla rais hajaondoka, si unajua kuna zile kwamba mmeitwa wakati mshua tayari ameshasepa.
Rais kashasuka.
Kwa hiyo akaona okay, katika hii kipindi ambacho rais anaangalia pale anaburudika, acha nilisemee. Amesemea kwa ujumla, na kwa sababu katika filamu vile vile hata yeye anaweza akawepo. Umeona?
Oh.
Yeah. Hiyo haimzuii kwa sababu ni mwanamuziki asiwepo kwenye movie.
Okay.
Mbona kina TID walikuwa ni wanamuziki lakini walicheza girlfriend?
Yeah.
Yeah.
Sawa, swali langu la pili. Hivi kuwa single kwa mtu ambaye yupo kwenye movie na kwenye Bongo Flava mwisho miaka mingapi? Na je, Baby Madaha ataolewa lini?
Hakuna limitation ya kuwa single, ni swala la kumpata mtu sahihi, kwa sababu kama hauna mtu sahihi, mastaa wengi wanachelewa kuolewa ama kuoa kutokana wanapata wale watu ambao wanataka kuwabadilisha. Huwezi kumbadilisha Baby Madaha, umemkuta Baby Madaha, muelevate. Kwa sababu mimi okay, labda wewe unanitaka mimi alafu unataka kusuppress kazi yangu, yaani uanze tena kunifanya housewife, how? Unatakiwa unielevate. Na kama unajua mwanaume ama mwanamke unayemtaka ni wewe mwenyewe jinsi ya kummeka. Mke wangu mimi ningependa wewe uwe hivi, umeona? Na automatic mtu ana nini, ana shift. Ukishaolewa utajifunza jinsi ya kubehave, ukishakuwa kwenye mahusiano, cha msingi kuwa na real love. Sasa kuna watu wengine wanafuata tu majina kwamba aongeze namba kwenye notebook yake pale kwamba ameshatoka na huyu, ametoka na Baby Madaha, ametoka na Gigy Money, ametoka na Wema Sepetu. You see, hiyo ni mbaya. Kwa hiyo tamaa na yenyewe vile vile inawafanya watu wana change. Mtu alikuwa so play girl anaanza kama mimi wamezoea kunichezea tu, acha na mimi niwachezee.
Oho. Pazito hapo. Kitu gani ambacho kipendi kwenye Instagram pale unapoingia tu for first time kwenye ukurasa wako?
Yeah. Sipendi kwenye Instagram. Sipendi matangazo. I hate it. Yaani mtu anakuja kutangaza kwenye page yangu, come on. Sijui barabara shamba Bagamoyo linauzwa eka sijui kadhaa. Na kuna mambo mengine ya ajabu, page za ajabu kabisa ndo zinakuwa zimejiposti pale. Natafuta sijui nani nani mchumba sijui nini.
Bwana we.
Kwa hiyo wananikera kishenzi.
Project mpya inakuja inaitwaje na ni movie au ni ngoma?
Okay, cha kwanza niko kwenye series mpya ambayo itaanza kuruka hivi karibuni. Hiyo sio ya kwangu lakini I'm just in.
Okay.
Tuko wengi, tuko mimi, Mama Natasha, Maona Mboto, Chiki Mchoma, wengi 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 wengi.
Okay.
Mpaka Senga na nani wapo, na Pembe wote.
Bwana we.
So itakuwa ni series fulani hivi amazing. Maogo Mchungu pia, unaona, yeah, big.
Mzee wetu huyo.
Alafu kwenye project zangu mimi nina ngoma inakuja inaitwa Unanikoroga. Yeah, hiyo inaachika Disemba hii.
Oho. Tunamalizia sikukuu hiyo.
Tuicheze vanga, yeah. Nina project ambayo itakuwa ni back to back kwa maana ninaanza Unanikoroga, then next natoa nyimbo fulani hivi ya Valentine Day inaitwa Ni Wewe.
Okay.
So soon ikishaanza tu mwezi wa 12, then nina plan kwa ajili ya uzinduzi wa EP yangu.
Oh, bwana we.
Yeah. So nitawakaribisha pale kati.
Pazito hapa, sawa. Bwana, sema katika ongea ongea Baby Madaha pale bwana, kama kamkoroga Witness Kibonge mwepesi kwenye yale matangazo yale. Sema mimi sifiki huko pia. Mimi nilisema Tanzania, badala ni kwamba nipige sana Baby Madaha bwana. Instagram tumia jina gani sio?
Baby Madaha Music.
Okay.
Yeah.
Sawa, Baby Madaha Music kwa Instagram, lakini pia midundo_online kupitia Instagram pia. Midundo Online Media kupitia YouTube, tucheki huko. Hii interview na Baby Madaha inapatikana huko. Mimi nilisema Tanzania, nyuma kamera kwa mwanangu Allen, lakini pia Kemi of course kwa ushirikiano mzuri sana. Endelea kuenjoy kusikiliza Midundo Radio na kuangalia pia Midundo Online Media. Kila kitu ndo kinafanya, maisha ndio vile ambavyo yanafanya, endelea kuenjoy zaidi.
Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki.